Inabidi wamwekee ile tu, yani ile imeletwa kwa ajili ya Shalulile. Mimi nimegundua goli la pili ndani ya mechi moja zote offside. Ah, mambo gani hayo? Zinamkandamiza Shalulile ile inaitwaje? FVS inamkandamiza Shalulile kwa sababu Shalulile kuna muda anakuwa kama jini, invisible. Sasa ile video nini sijui nini ile inaona makengeza, ndio maana kuna muda kila saa anaika offside. Eh? Wewe unakataa mshuti wa Max, unaokataje? Mtu kapiga hapa na feri, ile inaitwa komesha mangungu, ile inaitwa chochea migogoro.
Eh?
Eh. Ule mshuti wa Max unaitwa chochea migogoro. Eh, asante mangungu hiyo. Ya magoli yalifunga Yanga Afrika.
Lakini nao gari limewaka nao.
Eh?
Nao gari limewaka.
Gari limewaka, angalia mpira wa Yanga Afrika afu angalia mpira wao. Yanga Afrika yani muda wote unaona kabisa mtu anatiwa chuma, muda wote. Possession kipindi cha kwanza 72 kwa 27.
Wewe uogope watu wanashinda one man down.
Nini?
Watu wanashinda one man down.
Ah. Wewe rafiki yangu unaongea vitu gani? Huyu anaongea nini ndugu yangu? Wewe mzuri anaongea nini huyu?
Kwani hujaona jana? Watu wana red card bado wanashinda. Hujaona jana?
Sasa rafiki yangu unacheza na nani? Unacheza na nani? Angalia hawa leo wanapata red card, angalia ile kwanza ile red card, mimi na uhakika yule mchezaji sasa hivi inabidi kuanzishwa sheria. Red card za staili ile za hatari kama vile mtu afungwe na jela. Eh. Yaani ikiwezekana kama ile unatia unafunga na jela kwa sababu yule alikuwa anamvunja mguu. Siku hizi nikwambie kitu, moyo umebeba, umechoka kubeba matatizo. Siku hizi mioyo inakaa hadi miguuni. Yule angemuua. Watu wamezoea kukaa moyo kukaa hapa. Ah, watu sasa hivi wanaficha mioyo miguuni. Kama kamkanyaga pale anamuua mchezaji. Oya hii Yanga Afrika baba yule Kangwanda, niliwaambia watu Kangwanda. Yule ni Pacome mwenye utulivu. Yaani Pacome ana dribbling, Pacome ana skills, Pacome anajua kudrive timu, sijui umeelewa, anajua kuichangamsha safu ya ushambuliaji. Ndio anachokifanya nani? Kangwanda. Lakini Kangwanda ameongezeka utulivu. Yaani yule jamaa ana efficiency kubwa na umakini mkubwa wakati anaenda kushambulia. Lakini mwangalie Zakuani, Yanga Afrika kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu tulikuwa tunakosa winga ambaye ina asili Yanga Afrika. Yaani leo tunamkumbuka Mrisho Khalfan Ngassa tukimwangalia yule Zakuani. Yaani unamuona kabisa winga anapeleka moto, winga anaingia kwenye box, winga ana end product nzuri. Yaani mimi nakwambia jamani, Yanga ya msimu huu. Hebu fikiria.
Mbona unamzungumzia Kangwanda peke yake? Wachezaji wapya wako wengi.
Angalia Zakuani nimekutajia hapa. Kuna nani umemwona Shalulile? Nikwambia Shalulile anakabwa na hii FVS yenye makengeza. Sheikh Tule umemwona Sheikh Tule? Anacheza dakika zake kama 10 hivi. Lakini hizo dakika 10 apotezi mali na unamwona muda wote yuko kwenye pochi.
Wanasema anachezaje dakika 10 Benzema?
Sasa Yanga tuna kikosi kikubwa nani ndugu yangu Isa Dede. Wewe mkosi ule Yanga Afrika wewe mwenyewe ukuchanganya. Ule mkosi wewe ukuchanganya. Kwanza tumpongeze kocha wetu Manqoba. Kikufanya rotation ndani ya kikosi kile cha Yanga Afrika sio kitu kidogo. Yaani kikosi cha Yanga Afrika kimesheheni wachezaji wenye quality, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kwa rotate. Angalieni performance ya nani.
Anazifanya kwa wakati sahihi.
Tatu mpaka sasa kwenye ligi.
Safi na zitatoka nyingi sana. Ya Yanga Afrika.
Unaizungumziaje hii?
Kiukweli kwanza niwapongeze. Mimi niwapongeze kwanza na hii FVS kwa sababu inaleta haki katika mpira. Lakini pia mnawaomba Azam TV wafanye maboresho kidogo ya kuongeza kamera kwamba kuwe katika kila engo hii FVS inamulika. Kuna muda kuna wachezaji wale wanaopiga kadi nyekundu, kuna timu linapewa pewa sana kadi nyekundu. Sio kadi nyekundu tu, walibidi wapewe hata watatu wanne. Jamani Max, mmemwona Max Mpia Nzengeli? Kila kocha anayekuja Yanga Afrika lazima muanzishe first start, lazima muone Max Nzengeli. Mchezaji ana pulling ya ajabu, mchezaji anafunga, mchezaji anakaba, mchezaji anasawazisha makosa ya wengine. Yaani nyinyi mnamshangilia Max Nzengeli, mnaona anakaba sana. Lakini wachezaji uwanjani wanamuona Max Nzengeli kama mwokozi kwenye timu. Yaani kuna muda anasawazisha makosa ya wachezaji wengine kwa sababu anakava eneo kubwa la kiwanja.
Maana Fred Ngoma ndo itakuwa ngumu nafasi yake.
Fred Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini nikwambie ukweli kwenye Yanga pale kuna competition. Yaani lazima utoe mano kweli kweli ili kuweza kupata.
Hii timu ikichanganya, astaghfirullah. Kuna mtu atakula 10 kwa Yanga hii. She. Yaani anatoka mtu anaingia mtu. Wa Makonde wanasema ndani ntiti, nje ntiti.
Leo inasemekana hamna furaha kisa Peter Shalulile hajaingia kambani. Nyinyi leo hamjarukaruka ile staili yenu. Lakini wao Ibrahim Doumbia jana wakati anacheza kila mmoja alikuwa analalamika.
Kipaumbele cha Young Africans ni alama 3 na goli za kutosha. Peter Shalulile ametia kamba ngapi mpaka sasa hivi? Ametia kamba 3, lakini video support inakataa, huku ikitafsiri kwamba sio bao halali. Inakataa goli ngapi? Tangu mechi ya Namungo mpaka leo goli ngapi? Goli 3, lakini hatuwazi. Na ana goli moja na magoli matatu yamekataliwa, lakini sisi mawili leo si magoli mawili siku na ile ya Namungo silikataliwa, kuna goli alifunga likakataliwa, VAR akakataa. Kwa hiyo sisi hata hatuwazi.
Kwa sababu kipaumbele sisi tupate alama tatu na magoli ya kutosha. Bora hata sisi Peter Shalulile anaingia kambani, VAR anakataa. Wewe Dumbia ameingia kambani wapi?
Lakini tumesema mko naye.
Tunaye ndugu yetu, tunamsupport na tunamwambia Dumbia, ngoma ikija usoni usawa kupiga kichwa, peleka usawa bahari. Peleka usawa bahari. Hey.
Bwana, tuzungumzie sasa urejeo wa Young Africans kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara.
Urejeo wa Young Africans kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara ni sherehe, ni furaha kwa wananchi na watu wa mpira. Sisi tunafurahi kwa sababu tumefanya usajili uliokuwa bora, timu yetu nzuri, viongozi wametusajilia timu nzuri, tunaona namna ambavyo kazi inafanyika. Mpira unachezwa vizuri, pasi za kutosha, yani mtu anafungwa yeye mwenyewe anaridhika. Sawa, ndio maana nikarudia kusema sisi kama mashabiki wa Yanga tumeibariki VAR, tumebariki video supporter. Wewe shabiki ambaye unaikataa video supporter, maana yake wewe hujiamini. Sisi tumeikubali na tunaisupport na tunawaambia TFF, ongezeni tena, kama mnakuja na moja kwenye kila kiwanja, ongezeni hata zikiwa mbili. Sisi tuko tayari wana Yanga na tumeipenda. Kuna watu walilalamika sana kwamba tunaonewa na marefa, tumekosa ubingwa kwa sababu ya marefa. Hao hao wameletewa refa namba 2, alafu wanamkataa. Wewe unataka nini? Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unatumia njia za panya na wewe ndio umeonekana kwenye ligi, wewe ndio umebebwa sana. Wameshaanza na nimwambie Wallace Karia, tafadhali, please my father, please, tunaomba refari yoyote atakayekiuka, atakayeshindwa kuendana na video supporter, futa.